Okay, Msafiri ni project iko ya aina mbili. Kuna nyimbo ambayo tumeiachia jana na kuna trailer la short film ambayo pia tumeiachia jana. Lakini nini maana ya Msafiri? Msafiri ni project ambayo inamzungumzia binadamu, aidha mwanamke au mwanaume, ambapo katika maisha yake anakutana na vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku kusudio la nyimbo na hiyo short film ni kumpa mtu moyo, hususani wanawake, kuwapa moyo kwamba unaweza ukapita katika vitu vingi, lakini wewe mwenyewe ukiwa jasiri na ukiwa tayari kusimama, una uwezo wa kufikia malengo yako. Kwa hiyo ni kitu cha kuhamasisha tu kwa ajili ya watu ambao wamekata tamaa, wamekaa chini, hawafikiri kuendelea mbele kwenye mahusiano, kwenye biashara, kazini, sehemu zote ambazo zinamzunguka mwanadamu. Kwa nimefanya hivyo kwa sababu mara nyingi mimi nyimbo zangu zimekuwa ni za ujumbe, lakini huwa inamhusu mwanamke, inahamasisha mtoto na mama, lakini hii inamhusu mwanamke na mwanaume pia. Okay, nyimbo imetengenezwa na director Jukio, yeye ndo ameedit na yeye ndio ameshuti, na project iliyofanya hiyo kazi ni Waziri Production, lakini msimamizi mkuu wa hiyo kazi yote ni Jukia. Pia tumepata sponsor mbalimbali kwa huko Sweden ambao wameweza kusponsor hii nyimbo. Hapana, sikuandika mimi mwenyewe, imeandikwa na producer wangu ambaye amefanya hii nyimbo, anaitwa Diwid, na ambao tulikuwa tuna production pia ya audio, ndo nilifanya hiyo nyimbo mwaka jana. No, mimi niko slow, yani kwa mwaka na uwezo wa kufanya nyimbo mbili mpaka tatu. Sina spidi ya hivyo kwa sababu mimi ninafanya hususani kwa ajili ya project, na hizi ni nyimbo sana nafanya za kuhamasisha, kwa hiyo hauwezi ukafanya kila siku, inakuwa haipendezi kikweli. Yani nafanya kidogo, mtu anakuwa na hamu ya kusikia kitu fulani, kwa hiyo haichukui muda, anakuwa anasikia. Na nyimbo ni kitu ambacho kipo maisha yote, hususani za kuhamasisha huwa hazipotei, za kuwepo tu. Mtu anaweza akawa na majanga yake, ana mawazo yake, lakini akiingia kwenye YouTube ya Wastara atapata nyimbo, akiingia kwenye Wastara Foundation atapata vitu vingi ambavyo yeye kama yeye wa kuanguka na akatoka katika zile feeling mbaya akaingia kwenye kuwa mtu mwenye matumaini na mtu mpya. Kwa hiyo nyimbo sifanyi mara kwa mara. Sababu ya kwanza naweza kusema ya confidence, yani mtu mwenyewe ambaye anakuwepo anafanya muziki, anafanya tu mara moja, anataka kuonekana au anataka kufanya muziki wa kazi ya kuendelea na biashara. Hicho pia kuna wanawake wengi huwa hawana confidence ya kuendelea. Cha pili pia ni sponsor, kwa sababu mtu anaweza kuwa na kipaji lakini hajui maskini aende wapi ambapo anaweza kusaidia, hususani kwenye kufanya audio. Baada ya audio unatakiwa ufanye video, lakini unakuta hana sponsor ya kuweza kumshikilia kumfikisha sehemu fulani. Kwa hiyo hapo tu inamfanya msanii ashindwe yani kufikisha nafasi yake, hususani wanawake. Ndio unakuta wanawake wengi maskini wanaishia kuchezewa tu, hawafiki kokote. Kwa hiyo hili pia ni tatizo, lakini Mungu akipenda, mimi nategemea kufanya hiyo project, yani kwa maana kuna wasichana ambao nitakuwa nawasaidia kurekodi na kufanya video bure, lakini sasa hivi nafikiria kuanzia mwezi wa 8 huko nina assignment hiyo katika foundation yangu ya Wastara Foundation. Kuna sehemu ambayo iko kwa ajili ya kufanya mambo ya entertainment, hususani muziki na filamu. Kwa nafikiri Mungu akinipa nafasi mpaka kipindi hiko na nikiweza kusimama, nitasaidia wasichana wengi sana. Of course naweza kusema yes kwamba haiangalii hivyo kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu yani tunachukulia watu ambao sio wasomi, labda mkoani hivi tunafanya mambo ya kijinga sana, lakini mwisho wa siku kufanya ujinga kuhusiana na kipaji, kipaji kitabaki kuwa kipaji, ujinga ni matendo ya mtu ambapo yoyote tu anaweza kuwa nao, hata hawa watu wa mpira ijapokuwa hawaonekani sana kwenye mitandao, lakini wanaweza kuwa wanafanya vituko kuliko sisi wasanii wa muziki na filamu. Lakini Mheshimiwa Paul Makonda aliahidi kwamba kuna fungu limetolewa na serikali kwa ajili ya wasanii tu, na naamini kama kweli ipo na itatolewa, basi watakuwa na sisi wametusaidia. Kwa hiyo tusiangalie hawa watu wa mpira ambao wamesaidia kipindi hichi, Tuangalie sasa ahadi ambayo imetolewa kweli itatimia. Ina maana itakapokuwa imetimia, watakuwa wametuona na sisi kwamba tunahitaji kushikwa mkono kama wanavyoshikwa mkono watu wa mpira, kwa sababu ni kweli tasnia nyingine inahuzunika, inaumia, hususani wa muziki na wa filamu, kwa sababu sio wote wenye uwezo. Wengi wanahitaji msaada wa serikali, wengi wanahitaji fungu la serikali litoke, na fungu lipo kwa sababu tuna wizara yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba kama wameahidi na wasipotekeleza, inakuwa sisi hatuna ya serikali. Zamani inakuwa na kutuhitaji tukafanya kazi nao, ndio tunaonekana kwamba tuna umuhimu, lakini ikifika kipindi kwamba tuna shida na tunahitaji kushikwa mkono, hususani kuendeleza kazi zetu, tunakuwa hatupewi kipaumbele. Kwa hiyo mi naamini kama Mheshimiwa Paul Makonda ana fungu ambayo limetoka kwa rais na ameahidi mbele za watu, mbele za waandishi kwamba iko fungu kuanzia mwezi wa tatu huu watu wataanza kupewa, wataanza kupewa kwa mikopo. Basi tunasubiri kama ikiwa ni mikopo, kama ikiwa ndio watapewa baadhi ya watu wasiojiweza ili wafanye kazi zao. Tunasubiri huo wakati ufike, na mwezi wa tatu ndio huo na unaisha, sijajua programu hiyo inaendaje. Kwa hiyo tunasubiri kuona. Kwa kweli nimekuwa na maskendo mengi ambayo katika maisha yangu yamenikwaza sana, yaani yameniumiza hususan kwenye masuala ya mapenzi. Huwa sipendi kuzungumziwa vibaya kama sifanyi. Kwa hiyo hivyo, na hata ambao labda nilibahatika kuwa naye pengine alishajitoatoa kwenye mitandao akasema sema hivyo, tukawabishana kwenye mitandao, kitu ambacho mimi sijakipenda. Kwa hiyo kwa sasa hivi sipendi kabisa labda masuala yangu ya mahusiano yawe kwenye mitandao, na vile vile sasa hivi nimefocus sana kwenye kazi zangu, kwa sababu naamini nina deni kwenye jamii. Kwa hiyo kwenye swala la mapenzi kidogo nimeweka pembeni, yaani hayana nafasi hata robo katika maisha yangu kiukweli. Kwa sasa hivi mpaka nilipe deni kwanza kwa Watanzania ya na wakati ukifika, kwa sababu naona wakati umeshapita sana wa mimi kuwa katika mahusiano. Nashukulia ni vitu vya kitoto sana kulingana na age yangu nilikuwa nao, japo siwezi kuzuia kwa sababu sina umri wa kizee kusema kwamba sitaweza kuingia katika mahusiano, lakini yani kama vile ni mtu ambaye tuseme kitu amekata tamaa, amepoteza kuhusiana na mapenzi. Kwa hiyo siyafikirii wala siyapi nafasi, nafikiria vitu vingine, kazi zangu nini. Muda mwingi nimepoteza kwenye kuumwa, kwenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo naamini nimechelewa sana, lazima nisimame kuhusiana na vitu vangu, lakini sio tena mahusiano ambayo yana take time. Inakuwa siandike kuhusu vitu vyangu, naandika kuhusu mapenzi. Sihitaji tena kuyapa nafasi maisha hayo. Yeah.